Kama unataka kucheza klabu bingwa, watu ambao wanakupa matokeo kila siku hawaanzi. Tunazungumza mtu kama Batrabi kwenye eneo la ulinzi, jana hajaanza. Morris Chuku sio center back, kacheza center back na una center back yupo na kipindi cha pili kaingia. Kwa hiyo kuna mazingira yanatengenezwa hizi picha ambazo ziko mtaani kwamba kuna ukaribu wa timu hizi mbili, kuna namna unashindwa kuukimbia kwa kikosi kilichoanza jana. Angalia pressure ambao wamekutana nayo Young Africans kipindi cha pili, baada ya wale watu ambao ndo tunaamini ndo kikosi cha kwanza cha Black Stars ambacho kimecheza mechi nyingi pia, baada ya kuingia tumeona namna ambavyo Young Africans kuna namna walistruggle kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, namna ya wao kudefend, namna ya wao kwenda kushambulia ilikuwa ni changamoto. Ila angalia kwa Black Stars kipindi cha kwanza wanacheza watu wengi kwenye goli lao, bado wanaacha nafasi ambazo watu wanakuja kuzitumia, wanakuja kupata matokeo. Angalia pia aina ya magoli ambayo wanafungwa. Kuna muda unajiuliza idadi kubwa ya watu golini kwako inakusaidia nini? Goli anafunga Prince Dube, mchezaji haruki, anageuka nyuma, ameshika kiuno. Yaani kuna vitu vinatokea, unajifikiria mara mbili. Wewe ni mwalimu, ulikuwa unahitaji alama tatu, mpango kazi wako ulikuwa unaamini ungeweza kutekelezwa na hao ambao umekubali kuanza nao kuliko wale ambao wamekuwa wanakupa matokeo kwenye mchezo baada ya mchezo. Kuna namna unafikiria mara mbili, unaona hapana, haiwezekani. Sababu kubwa ya Trabi kutokucheza ni nini?
Yeah.
Kutokuanza kwenye kikosi cha kwanza na kumwanzisha Bachuku kama center back, na center back unaye. Kuna namna unafikiria mara mbili, unaona hata kama ni game plan ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Young Africans, moja ya timu bora kwenye ligi yetu, unaona kabisa kuna picha, kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo hizi
Lakini huenda mwalimu alikuwa na mpango mzuri na nia nzuri, lakini haikutokea kutokana na ushindani uliopatikana uwanjani.
Kipindi cha pili
Si ndo baada ya kuona kwamba ile plani ya kwanza imefeli akaamua kuleta plani ya pili.
Mi nadhani nadhani baada ya game David Ouma alizungumza.
hapana.
Na huyu hapa mwenyewe David Ouma, na tunamsikiliza kama ambavyo amezungumza kwa uzuri kabisa kabisa wala.